Kwanza bahati walionayo Simba msimu huu, yes, wana kikosi kipya kwa asilimia kubwa, lakini pia asilimia kubwa ya nyota ambao wamewasajili ni wachezaji ambao wana kitu, wana vitu. Wanaonyesha kabisa kila mmoja mmoja wana vitu. Yes, kabisa wanakosa tu bado kuwa na muunganiko na kufahamiana zaidi. Mfano kama Joshua Mutale, nimeanza kuona comments za kumkosoa negative dhidi yake kwamba anakimbia tu, ana mipango sijui nini. No. Mbio ni faida katika mpira wa miguu kwa winga, hata fullback wa kushoto au wa kulia. Tunafahamu Boka anasifika kwa wing, kwa mbio zake. Kina Moloko sio walikuwa wanasifika kwa mbio. Kisinda sio anasifika kwa mbio. Ngasa, Msuva, si wote wana mbio. So mbio zile anaenda kumpelekea mpira nani? Anamkuta nani, anamwekea, wanaita pick. Sisi kwenye basketball wewe unanikaba mimi Sanga. Afu Matole ni ndugu yangu, anatakiwa Matole akuzuie wewe ili wewe mimi niwe huru wakati tunashambulia. Kwa mbio za yule zinatakiwa lazima aje mtu wa tatu kufake, kumziba yule anayemkaba Joshua Mutale ili apite. Hiyo inaitwa pick. Na kama umefuatilia hiyo, anaifanya sana Mudathiri. Anakuja kuwekea piki wenzio wanakuwa huru, kina Mzize au Aziz Ki, alafu wao mkishawazonga ule mpira ukielemea tu pale anakuja anakandamiza. Umeona Dube alikabwa na watu hao wawili, ka hold ball, kafanya mpira, kaitoa pasi ya juu hivi, sawa, overhead, right? Akainywa Mzize na ni Mudathiri kashindilia, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenda kuweka piki ili madi awe huru, Dube kufanyaje? Kupokea, kureceive ile ball. Yes, ili yeye awe huru. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni tactics ambazo zinaanzia kwenye training ground. Kwa hapo ni mwalimu sasa Fadlu ni afanye homework yake, aone mapungufu kama hayo, timu kuunganika. Lakini I promise you, sina mashaka na kikosi cha Simba, hasa hasa mchezaji mmoja mmoja. Wanachokosa au wanachopungukiwa bado hamna ule muunganiko wa moja kwa moja ili uanze kuona saa yoyote hao wanafungwa hata sita. That's it, yeah.
Saa yote
Wanafungwa hata sita, yani kwa maana yani uwezo wao wa kutoa matokeo makubwa. Lakini Simba ni nzuri. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Simba ni nzuri. Ingekuwa mbovu ningekuambia, si unajua siogopi mtu yote. Mimi nimesomeshwa na wazazi wangu, aliyeniajiri bosi wangu SK. Sasa nawaogopaje hao wengine Simba na Yanga au mashabiki? Wanihusu nini sasa mimi hapa?
Kwenye ule mchezo ukiutazama, nani ambaye anastahili kuwa man of the match?
Wa Simba? Kocha Fadlu. Yeah. Kocha Fadlu anaendelea kuimarisha kikosi chake. Lakini ukiingilia ndani ya uwanja bado mimi naendelea kuamini zaidi uwezo wa Kamara.
Musa Kamara.
Kokipa mzuri sana, kwa sababu kulikuwa kuna muda ilibidi matokeo yawe 2-0. Nadhani kama mlima kidogo ungekuwa mrefu. Au wacha hapo tu kwenye 2-0, alafu kuna muda ilikuwa 1-1, itakiwa iwe 2-1.
Dakika za jioni ile. 2-1.
Hata akili za wachezaji wa Simba zisingekuwa zile za 3-1. Yeah.
Kwa yeye kipa na kocha.
Kokipa na kocha, yes. Kocha. Lakini nje ya uwanja bado nabaki na Ahmed Ali, msemaji la CAF. Mwenyezi Mungu aendelee kumwekea wepesi kaka wa watu huyu, anaendelea kupambana kuaminisha na kuchochea watu kuendelea kuamini kwamba Simba inaweza kurejea kwenye makali yake. Yeah.
Kiwango cha Yusufu Kagoma ambaye siku za hivi karibuni anaimbwa sana, unakionaje kiwango cha Kagoma?
Mimi sio mtu wa kuimba. Ana deni kubwa sana kwangu. Tena watu wanavyozidi kumuongelea ndo anazidi kunipa homework niendelee kumpa nafasi ya kuonesha. Hatutaki mtu kwa ajili ya NBC Premier League, hatuhitaji mtu kwa ajili ya FA Cup. Tunahitaji mtu kwa ajili ya timu ya taifa kuelekea AFCON 2027. Tunahitaji Kagoma mwenye akili ya kuipeleka Simba kucheza fainali ya kombe la shirikisho huko mbele majaliwa. Kwa mimi I just need to see him aende mbali zaidi. Yeah.
Kwa mchezo wa jana umemwonaje?
Amejitahidi, lakini sasa opponents pia nao siwezi kumpima nao. Nataka kuna tough game inakuja hapo Amaan Complex, New Amaan Complex Zanzibar.
Dhidi ya
Nitaanza kumpima yake. Azam sio ina viungo shoka kazi anayo. Wabunifu, wanacheza kwa pamoja, wamekaa muda mrefu, wana nguvu, wanajituma. Kwa hiyo nitaanza kumuona hapo kwenye mapambano.
Unahisi Al Ahli Tripoli walifeli wapi kuweza kuhakikisha kwamba wanaadhibiwa mbali ya kwamba walipata goli la kwanza kabisa?
Simba kubwa. Simba kubwa kwa Al Ahli Tripoli. Hasa hapo si Al Ahly kafungwa mara mbili mfululizo na mechi iliyoisha mara ya mwisho mbele ya Infantino Motsepe sikaomba sare Al Ahly. Sasa Simba unaipima Benjamin kweli? Na Simba ilikuwa unga.
Simba inatoka sare na Al Ahly 2-2 Benjamin. Simba unga, Simba ambayo imetoka kutoka sare na ASEC Mimosas, mmesahau. Mashabiki wakalalamika wakatazisha ugomvi Benjamin. Kwa Simba ilikuwa unga, lakini Al Ahly kakosa matokeo dhidi ya Simba. Umeelewa pointi yangu eh? Simba Benjamin ni mkubwa. AS Vita ana mnaye alishinda 5 kule bila, na Al Ahly kule alishinda 5 kwao Cairo Misri. Lakini hapo umeacha alama 6 wote hao, 3-3. Kwa Simba club, yani kwenye klabu bingwa. Kama Real Madrid wewe. Sitaki dhambi. Msinitume. Yani kwa nini mnalazimishaga niseme Simba haijui? Yani ikiwa haijui nitawaambia. Si huwa nasema, kwani huwa mnanituma?
Unasema
Yani Yanga ikizingua nitasema, Simba ikizingua nitasema. Tena Simba nitaisema sana kwa sababu kuna level ilishafika. Alafu hapo naomba mashabiki mnielewe. Naisema zaidi Simba kwa sababu kuna safari ilikuwa ishaanza kuipiga. Umeelewa? Kwa hiyo niliaminisha zaidi watu kwamba hii Simba inapoelekea ni mbali. Kwa hiyo ilivyo ni disappoint, that's why nimekuwa mkali dhidi ya Simba. Kwa hiyo naomba kidogo mashabiki wa Simba mnielewe hapa. Yanga inakuonesha inaelekea. Ikizingua nayo nitaisema, lakini bado haijazingua. Juzi tu hapa mmekula chuma 5, mwenzenu kala 4 kwenye finali ya FA. Sasa nitaisemaje Yanga? Naisemea wapi? Yaani Yanga inanisuta.
Yanga
Inanisuta yani kama vile tuko mkoreni bwana, sijui mkole, sijui mnahitaji.
JUSTIN KESSY aliimbwa sana Mabululu. Unadhani kipi ambacho ameshindwa kuionyesha au ku-approve mashabiki ambao pengine walikuwa na imani sana na Mabululu?
Kafunga eh? Kafunga. Ni mchezaji mkubwa sana, thamani yake ni 1.7 bilioni ya Kitanzania. Na anaonyesha ana kitu kikubwa zaidi. Al Ahly Tripoli ni timu tajiri sana na ina uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote ambapo ikimuhitaji ikiwa na hela. So Mabululu ni mchezaji mkubwa. Timu jana imemwangusha, imekutana na Simba ambaye akiwaga Benjamin ni mkali sana. Tayari walishafahamu huyu ni ndo strength yao Al Ahly Tripoli. Kwa Simba walitengeneza mipango dhidi yake. So Mabululu ni mchezaji mkubwa, abakiwe na heshima yake. Hapa tuzungumzie form. Mimi ni mshabiki wa class. Kwa always nasemaga class is permanent, form is temporary. Kwa mimi nabaki na Mabululu kwamba ni mchezaji nyota. Huwezi kufanisha Mabululu na Mukwala. Sitaki hiyo dhambi. Mukwala hajavuka milioni 600 wakati anakuja Simba. Sasa Mabululu thamani yake ni zaidi ya bilioni 1.7, mara tatu yake tunamfananishaje hapa? Simba hawezi kumnunua Mabululu.
Simba
Hawawezi kununua mchezaji juu ya milioni 800, hawawezi.
hawezi kujua
Lini sasa? Si tayari wangefanya ningekwambia. Hawajafanya. Kwa Al Ahly Tripoli wamemnunua bilioni 1.7 na au nataka nikudanganye Mukwala kwamba anavuka milioni 800? Sasa kwa nani ana thamani hapo?
Mabululu
Thamani inaendana na uwezo. Mabululu, unataka kuniambia Mabululu ni mbaya? Jana Mukwala kafunga.
hajafunga.
Alicheza. Alicheza.
Alicheza hajafunga.
Akafunga. Mabululu kafunga hajafunga? Nani anajua?
Aliyefunga
Unahisi Mabululu angekuwa Simba jana angetia kamba ngapi? Simba ile na Mabululu au Yanga ile na Mabululu?
zingekuwa nyingi. JUSTIN KESSY, hapa kulikuwepo na tetesi za Mpanzu. Jana tumemwona na uongozi wa Simba, lakini pia kuna picha ambazo zinamuonesha kwamba tayari amesha saini kandarasi. Ni tetesi ambazo bado uongozi haujaweza kuthibitisha. Unadhani Mpanzu akiongezeka kwenye hichi kikosi cha Simba ambacho kinaonesha kama kinazidi kuimarika, kuna kipi ambacho kitazidi kuongezeka?
Position ya Mpanzu ni ipi uwanjani? Anacheza kama mchezaji wa aina gani? Yaani yeye ni nani? Kiungo mshambuliaji, mshambuliaji au kiungo mkabaji au beki?
Mshambuliaji
Simba wanahitaji magoli, ndio maana wamemuongeza. Maana yake hapo kuna mtu hapo baba Jeni bye bye. Yani kuna kitu hawajakipata. Kuongezeka kwa Ateba ni kwa sababu kuna kitu walikuwa wanakitaka hawajakiona. Na wameleta tena mwingine huyo hapa huyo. Si umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri eh? Kwa maana yake kuna kitu Simba wameona bado kocha Fadlu anakihitaji.
wakakiongeza.
Wa Afrika Kusini walimu wao na soka lao, falsafa yao ni mpira mtamu ambao mnacheza timu nzima.
Sasa
Ateba na Mukwala, Steven Mukwala. Kwangu mimi Steven Mukwala anacheza zaidi. Ila nadhani Ateba ana shabaha zaidi. Ndio maana Fadlu akaona aopt kwa Ateba na kumweka nje nani? Steven Mukwala. Lakini uzuri wa mtu kama Mpanzu, anacheza kama namba 10, anacheza namba 7, anacheza namba 11. Ukimtaka akusaidie namba 8 siku moja. Ana vitu vingi ambavyo creativity pale juu imekosekana. Ahoa oi. Ahoa hoi. Sasa lazima tudili na Mpanzu kwanza.
Nani unahisi atakuwa mbuzi wa kafara hapa?
Yoyote.
Jana Awesu kaanza jana.
Jana.
Sasa alikuwa anaanza yule kocha aliyemwanzisha kabla hata hajazoea timu. Nakumbuka tuliliongea hapa na akacheza mpaka Simba Day. Nadhani kuna mchezo wa kwanza wa Simba Day alicheza pia. Si ndio eh? Tukasifia ligi pia akacheza. Lakini nadhani kuna vitu anavitaka kocha avioni. Kuna ubunifu wa kimataifa. Kuna level zile za kimataifa zile. Unamwona Chama, unamwona Pacome anavyocheza. Yaani wako mbali mno. Yaani kuna pahala mbali mno. Aziz Ki katumia dakika zake 18 tu. Usa mpira mmoja tu voli ile kule. Yaani kuna vitu fulani tofauti. Yaani vile vitu kuna pahala huwezi kuvipata. Yes, that's a value. Hiyo ndio thamani ambayo wanaipata wachezaji hao, ndio maana wanaletwa kwenye nchi. Yes.
Tumalize na hili. Tumetoka kwenye michezo ya kimataifa tunarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambako juma ngapi Simba atapigana dhidi ya Azam kule.
Nitakuwa Zanzibar.
Huu mchezo unauonaje?
Nitakuwa Zanzibar na kesho yake nitarudi, najua mtaleta tu mic. Brother, umerudi? Kwangu mimi nitakaa kati. Nitakaa kati kwa sababu nitahitaji matokeo sahihi.
Matokeo
Sahihi. Yaani nataka nione soka na magoli.
soka na magoli.
Yes, atakayefunga tu kwa kumvizia mwenzie bila soka sintamheshimu sana. Ila atakayejiamini na akatoa matokeo nitampa heshima zake. Hivi ndivyo ambavyo Saints Yanga akikutana na hawa wawili anawafanya. Anawachezea mpira na anawafunga. Au wewe uonagi hilo kwa hizi miaka miwili mitatu? Hata mchezo ambao Yanga alifungwa na Azam mwaka jana 2-1 ilikuwa Lakini Yanga alicheza mpira, alidominate goal, si ndio? Mimi nataka ucheze, yani Lunyas niione, alafu ile lambalamba niione pia. Umeelewa vizuri? Waoka mikate wafunguke, wekundu wa Msimbazi wafunguke, wapishane, tupate matokeo. Heshima lazima iwepo, yes, kwa sababu hizi ni timu kubwa zote, zina wachezaji wa kimataifa, wachezaji wana experience, wachezaji wana exposure. So nitahitaji nione kila kitu kutoka kwao mmoja mmoja. Wacheze, beki aoneshe uwezo wake, umahiri wake, kiungo mshambuliaji aoneshe umahiri wake, viungo wakati wakabaji waoneshe umahiri wao, mawinga wacheze kama mawinga, makocha wafanye substitutions ambazo zina akili kweli kama benchi ya ufundi ya kimataifa, na washambuliaji wafunge kama washambuliaji. Yes. Yaani nataka nione soka safi, magoli mengi afu magoli mazuri.
Kwa kuvipima hivi vikosi, wewe unaona kipi ambacho kina
Uliona mchezo wa Yanga dhidi ya CBE
sabia wa marudiano wa kule
wa kwanza, huu hapa wa pili?
pili ni
Magoli kuna bao ambalo limekuboa. Soka vipi?
soka safi.
Mabeki vipi kina Baka wale? Umeelewa eh? Nataka nione full package. Ndivyo tulipofikia. Yaani kama Mamelodi Sundowns yani. Yaani Mamelodi beki anajua, beki kipa Bala Williams, unajua Williams yuko mpaka kwenye Ballon d'Or kule. Sio masiara. Umeelewa eh? Sio masiara. Yaani kiungo kiungo kweli, winga winga kweli, mshambuliaji. Yaani tunataka tuone thamani ya nyota wetu. Yes, nataka nimuone Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Umeelewa? Zanzibar Finest anachukua moja anaweka pale, imekaa nje ya box anadidimiza. Yaani nataka nione soka. Yes.
Kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika, wao wapo Mbeya kule na Ken Gold, unaonaje huo mchezo?
Yanga aenda kupumzisha miili tu kule.
Kesi.
Yanga kiboko. Yanga nataka nimdanganye nani hapa? Mimi sio chizi. Yanga noma bro.
Wanako kupumzisha mimi.
Yaani Yanga noma mpaka yani samahani. Mashabiki wao ni kina Jimmy Kindoki ambaye sasa hivi ana nafasi ya uongozi. Sawa. Kwenye wa mambo ya kushabiza wanachama wajiandikishe na nini na nini. Jimmy Kindoki balaa lake si unalijua kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Yanga. Hey, mimi nilikuwa naye marafiki yangu, nimefanya naye kazi. Kwa hiyo jinsi gani uone kwamba kuna kila pahala yani Yanga wana balance. Sitaki kuona mashimo. I just want to see quality, not quantity. Hey.
Kwa wanaenda kupumzisha mimi.
Yanga wako anaenda kupumzisha miili tu.
Na Ken Gold imepanda.
Yaani wale wangekuwa mzazi hivi bed rest. Kakika Yanga bro.
Huoni kabisa wakiipa
Yanga wanatubeba. Yanga wanatubeba wa Tanzania. Yaani ile ni nuru, ile ni zawadi. Hey, ile ni zawadi bro. Yaani Yanga Utajuta kwa nini hujapata namba siku hiyo. Aucho ulimkumbuka juzi? Aucho ulimkumbuka juzi? Jonas Gerard Mkude nungu nungu katikati pa achuruzika jasho namna hii. Anatoa huko anarudisha hapa, ana pinpoint. Acha bwana, acha. Tuache waendelee kuimprove na huku Simba aendelee kurudi kwenye hali yake, Azam wacheze mchezo mzuri, kila kitu kitakuwa safi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wapenzi wa soka?
Waendelee kusapoti hasa nyinyi ndugu zangu Matole, Sanga TV na wengineo wote. Mnajitolea muda wenu, mnajitolea gharama zenu, mnakuja mnatusubiri sisi, mnisubiri hapa almost 30 minutes ili mradi tumpate hichi chakula, maudhui haya, si content, si ndivyo? Ili wao wale. Sasa kama wanakula watazame, wa share, si ndio? Wa like na wa comment pia, lakini positive. Kama kuna ushauri watoe kama ushauri, sio kwa ni dhihaka na lugha ambazo si nzuri. Nchi yetu tunaipenda, nchi yetu ya amani na upendo. Yes.